Kanisa la Bwana Mungu wetu aliye hai, habari za ibada? Hamjambo. Tunamshukuru Mungu wetu katika fursa hii tena ambayo ametupatia mwaka huu wa 2025 ambako ametukarimu kupata nafasi hii ili tuweze kumwabudu, lakini pia tuweze kumtumikia tunaposubiri kwa furaha na kwa shauku kuja kwake mara ya pili. Jina lake litukuzwe. Mpango huu wa siku 10 za maombi mwaka huu ni mwaka wa 15 tangu kanisa limeweka mpango huu. Mwaka wa 15 ulianza rasmi mwaka 2012. 2012 ndipo tulipoanza siku 10 za maombi. Na neno lilikuwa kubwa ambalo tulikuwa nalo, mwenendo wa Kristo ama kutembea katika Kristo, Christian walk, ndio ilikuwa neno. Kwa tumeendelea nazo hizo mada kila mwaka kila mwaka. Na kama utakumbuka miaka 5 iliyopita ukianzia miaka 4 iliyopita ukianzia 2020, pale tulikuwa tunaelekezwa juu ya kutafuta Roho wa Mungu, seeking God's Spirit. Ndio tulikuwa hapo 2020. 2021 tukawa tuna mada iliyokuwa inasema kutafuta uamsho, seeking the revival, ambalo ilikuwa ndio mada ya 2021. 2022 pale tuliangalia ujumbe wa malaika watatu, wito wa kuomba kutoka kwa malaika watatu, Three Angels Call to Prayer. Ndio tuliokuwa nayo 22 na tukatembea nayo. Kama mnakumbuka, ilikuwa sana kwenye ujumbe wa malaika watatu, wanaita tuingie katika sala. 2023 ambao sasa tunasema ni miaka miwili tu iliyopita, ambako wewe nadhani unaweza ukawa na kumbukumbu sasa hasa nini kilichokuwepo. Lakini Mungu alikuwa na ajenda kwako na kwangu. Na mwaka jana tu, hiyo ile ya 23 nimeiacha, nitaieleza vizuri kesho. Lakini mwaka jana tulikuwa tunaangalia vipaumbele vya imani, priorities of faith. Kwa hiyo tuliangalia imani ni kitu muhimu sana ndani ya siku hizi 10, na ilikuwa ndio mada kubwa sana. Lakini mwaka 2025 tuliko nao huu, tuna mada hii bali we. Kwa hiyo tutakuja kuiona hii mada inavyoendelea, bali wewe usalipo. Ndiyo mada ya siku zote 10. Yako mambo ambayo tutayaona ndani ya siku hizi 10 na ratiba ambayo kwanza tutakuwa nazo hapa kanisani na zile ambazo tutakuwa nazo binafsi ndani ya kipindi cha siku 10, lakini pia na mwendelezo wetu baada ya siku 10. Na leo miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu ni kufahamu ya kwamba kwa nini mada hii sala. Biblia imeandika mara kadhaa, na mojawapo ya aya ambazo zitatumika ndiyo hii Mathayo 6 aya 6, bali wewe usalipo. Lakini muktadha wake kwa hakika ni kwa nini Mungu anatupatia siku 10 mwanzo wa mwaka. Wengine wanaweza kuona ni program, lakini sio program.
ni za ibada zilizokusudiwa zitupatie aina ya maisha hayo. Kwa hivyo sio kipindi maalum cha siku 10 halafu zinaisha, lakini ni kwamba tunakuwa na aina ya maisha hayo kwa kadiri tunavyokuwa hai duniani. Kwa hivyo mada hii, bali wewe usalipo, imetoka kwenye sala aliyoisema Yesu, ambayo tunaweza kuirudia mara kadhaa, lakini tutakuja kuiona kwa undani hatua baada ya hatua, maana ndiko hasa ndani ya siku 10 tumeelekezwa kuwa ni mada kuu 2025. Kwenye kitabu cha huduma ya uponyaji, nisome hapa nukuu hii kabla asijaendelea. Huduma ya uponyaji, lakini imenukuliwa kwenye kile cha Kiingereza Ministry of Healing, kurasa wa 509. Anaandika hapa mjumbe wa Mungu, maombi na imani vitafanya kile ambacho hakuna nguvu duniani inayoweza kufanya. Mambo mangapi? Mambo mangapi kanisa? Maombi na imani vinafanya yale ambayo hapa duniani hakuna nguvu inaweza kufanya, yanayoweza kufanywa na sala na imani. Ndio maana nimeeleza mwaka jana, kwa sababu ilikuwa ni vipaumbele vya imani, na ameeleza imani na sala kwanza ni sayansi ya kimbingu, tutakuja kuangalia huko baadaye. Hivi vikiungana, hakuna nguvu yoyote hapa duniani inaweza ikafanya kama kinachoweza kufanywa na sala na imani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini Mungu alielekeza kanisa kwa ajili ya kipindi hiki cha sala ndani ya siku 10 kabla hatujaendelea hasa na mwaka ulioko mbele yetu. Na zilijengwa ndani ya zile siku ambazo Yesu alipaa kwenda mbinguni, siku ya 40 baada ya kufufuka kwake, ile siku ya 40 ya mwisho ndiye akapaa. Halafu baada ya siku 10 Roho Mtakatifu akaja. Kwa hiyo unaiona Matendo sura ya kwanza na Matendo sura ya pili. Ndani ya kipindi cha siku 10 ndicho maajabu yalifanyika na kuwekewa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona kwa nini sio siku 5, kwa nini sio siku 2, kwa nini sio siku 3, bali ni siku 10. Kwa hiyo ni uzoefu wa wenzetu ambao Mungu ameuweka, na ni ratiba ya kimbingu, na sio wa mitume waliofanya na wanafunzi wake. Ni ratiba ya kimbingu na ni kalenda ya wokovu ambayo imekuwa wakati tangu Yesu amefufuka na tangu kutikisa mganda na mpaka kupaa kwake na kuja kwa Roho Mtakatifu. Kwa ndio maana iko ndani ya kanisa ambayo ina faida kwako na faida kwangu. Kwa hivyo sala na imani vinafanya yale ambayo hakuna nguvu duniani inaweza kufanya. Nukuu nyingine ambayo ni ya pili nataka niisome hapa alafu baadaye niingie leo, inatoka kwenye kile kitabu cha huduma ya uponyaji, Ministry of Healing, kurasa wa 509 paragrafu ya kwanza, anasema Yesu katika maandalizi yake kukabili majaribu yake makuu na majukumu yake muhimu. Mambo mawili: majaribu yake, great trial, na important work, na kazi muhimu mbele yake. Anasema ilikuwa ni kujiondoa na kwenda katika milima, vilima kadha wa kadha, na kutumia usiku kwa ajili ya sala kwa Baba yake.
Mambo mawili, trials, majaribu, na important work, na kazi muhimu, zilimtaka atumie usiku katika sala. Na tutakuja kuangalia kwa baadaye, maana watu wanatumia usiku katika sala kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya afya. Nadhani utakuwa unapoteza sana. Utakuwa unapoteza sana. Mambo mawili ambayo ikiwa utayatumia the whole night, usiku wote, katika kushinda yule adui na katika kubeba wajibu, vilimfanya awasali usiku kucha. Naendelea kunukuu. Usiku wa sala ulitangulia kuwachagua mitume 12. Na Biblia imeandika wazi vizuri kwamba aliomba usiku kucha na ndipo asubuhi akawachagua mitume 12. Kwa hiyo angalia jambo muhimu kama lile, unaposikia tuna habari ya uchaguzi, important work inadai sala. La pili ambalo lilitaka usiku wote aliotumia yeye, alisema katika kutoa hotuba juu ya mlima, ambako ndio hii sala tunayoisoma ya Bwana ambayo imeangazia Mathayo 6 mpaka Mathayo 8, ile hotuba ambayo ilitamka pale ilitanguliwa na usiku kucha katika sala. Hii inaeleza nini katika kunena neno la Bwana? Hatuna uzoefu katika neno. Alizungumza na Baba kabla ya hotuba ya neno la uzima. Tatu, usiku ulitangulia kabla ya yeye kubadilika siku ile walipokuja Musa na Elia. His transfiguration. Kabla siku ile hajabadilika, Musa akaja na Elia usiku kucha. Na unajua hoja waliokuja kuzungumza naye ilikuwa ni habari ya kifo chake. Ndivyo Biblia inasema Musa na Elia walikuja kuzungumza juu ya kifo chake. Kwa hiyo ni nini? Utaona ni important work, kusudi alilokuja kufanya. Kingine ambacho kilichukua, mtumishi wa Mungu anasema ilikuwa ni before the hour of his agony of the judgment hall, kabla ya siku yenye machungu, maumivu, Getsemani, pamoja na mahakama za Pilato na mbele za Herode na mbele ya Sanhedrini, alichukua usiku kucha. Usione siku ile anatoka na Getsemani, ilikuwa ni kukabili trial mbele yake. Kwa hiyo unaweza ukaona sala ina nini? Sala ina nini? Ndicho unaona hapa kinachozungumzwa hapa. Halafu kabla hiyo, kwa hiyo sala yake ilichukua kukabili maumivu na uchungu Kalvari, ilibidi aingie katika sala, na kabla hajakutana na majaribu na mahakama za kidunia zilizokuwa zinamngojea, alikwisha zungumza na Baba kabla, na kabla ya kufuka kwake alikwisha zungumza na Baba kabla ya hatua hizo zote. Kwa hiyo wakati anakamatwa Getsemani, anapelekwa Sanhedrini, kwa Pilato, kwa Herode, kwa Pilato, msalaba, Kalvari, kifo chake na ufufuo, kabla hajakutana na hayo yote alishakutana na Baba yake. Ndio maana akasema sala na imani vina nguvu inayofanya mambo ambayo hakuna nguvu yoyote hapa duniani inaweza kufanya. Na somo la leo lina kichwa kinachosema kaeni ndani yangu. Tuombe. Nena nasi tena Mungu wetu kile unachotaka tufahamu katika somo la leo, kabla hujatuita kuzungumza nawe katika sala. Tumeomba katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Kaeni ndani yangu. Neno hilo limetoka kwenye aya ya 5 ya Injili ya Yohana 15. Haya maneno aliyasema mwishoni, usiku ambao alikamatwa akauawa.
Ni ndani ya tukio la mkao mmoja kuanzia sura ya 15 anapoanza na ile meza ya Bwana. 14 anawatia moyo, anaenda atarudi. 15 anawapa umuhimu wa kudumu ndani yake ili wazae matunda. 16 anawapa angalizo na changamoto mbele yao kama matokeo ya kuamini. Alipowaambia wengi watawaua wakidhani kufanya hivyo wanamtolea Mungu dhabihu, lakini akawatia moyo kuwepo kwa Roho Mtakatifu na atakachofanya. 17 Yohana ndipo akasali, na baada ya ile sala akaenda Getsemani. Kwa hiyo sura hizo zote ziko ndani ya siku ile, usiku wa Ijumaa aliyokamatwa akauawa. Kwa hiyo kabla hajaenda Getsemani alitamani wadumu ndani yake ili wapate matokeo ya kuwa na matunda. Kwa hiyo ndio maana somo la leo linaanza kaeni ndani yangu. Naomba msomaji usome aya ya 4 mpaka aya ya 8 ya Yohana 15 ambako amelirudia rudia hilo neno sana. Hebu soma hapo.
Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio. Sisi ni tawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Ndio. Huzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Hatuwezi kufanya neno lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Ndio. Anatupwa nje kama tawi la kunyauka.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Ndio. Yanateketea.
Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakakaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote,
ombeni lote mnalotaka
nanyi mtatendewa.
na mtatendewa.
Hivyo
Baba
hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana,
anatukuzwa kwa vile mtakavyozaa sana,
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
na ndipo mnapata sifa, hawa ni wanafunzi wangu. Kudumu ndani yake ni matokeo kuzaa. Kwa hiyo hili hoja kaeni ndani yake ni hoja ya kuzaa. Ametupatia mfano mti ama shina na tawi. Hakuna matunda kwenye tawi ikiwa tawi halijaunganika na shina. Yeye ni mzabibu, wewe na mimi ni tawi. Kwa hiyo anasema hatuwezi kuzaa, hatuwezi kuwa na tunda bila kuungana na yeye. Kwa hiyo haya maneno yanatueleza mambo yafuatayo. La kwanza, uwezo wa kuzaa ni matokeo ya kukaa ndani yake. Lakini kuzaa nini? Amesema Baba atatukuzwa mtakavyozaa sana. Hebu angalia ile aya 16, sura hiyo ione ni nini anatazamia tuzae.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Hatujawahi kumchagua Yesu,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
ndiye aliyetuchagua akaja duniani
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
na akatuweka tukazae nini?
matunda, na matunda yenu yapate kukaa,
Matunda. Matunda yetu yakae.
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu
Ili lolote mnaloomba Baba kwa jina lake, Baba atawapa.
awapeni.
Kwa hiyo anazungumzia uzao wa matunda. Sasa sikiliza kidogo, kwa sababu kwenye Kiswahili wametumia neno matunda, lakini alichosema Yesu hakiko kwenye wingi, kiko kwenye umoja.
Kama wangetafsiri vizuri Kiswahili wangesema kuzaa tunda, ila wao wakatumia neno matunda kwenye tafsiri ya Kiswahili, lakini tafsiri yake iko kwenye umoja. Mtazaa sana, lakini ni umoja, tunda. Kwa nini amesema tunda? Kwa sababu ndicho Paulo anachoeleza Wagalatia 5:22, tunda la Roho ni upendo. Fungueni hiyo Wagalatia hiyo 5:22. Nataka wote ambao na Biblia wafike hapo. Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho, hajasema lakini matunda. Na Paulo ameiandika pia kwenye umoja. Kwa hiyo usije ukasema matunda. Ni tunda la Roho. Lakini tunda la Roho unaona orodha sasa. Moja amesema upendo, mbili furaha, tatu amani, nne uvumilivu, tano utu wema, sita fadhili, saba uaminifu, nane upole, tisa Tisa, halafu 10.
ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Kwa nini hasemi matunda ya Roho? Amesema tunda la. Kuna tofauti ya karama za Roho na tunda la Roho. Karama ni mbalimbali, utendaji mbalimbali, lakini tunda ni moja. Kwa nini? Kwa sababu tunda ni tabia. Kwa hiyo Yesu anaposema kaeni ndani yangu, pasipo mimi hamuwezi fanya lolote. Lolote pale kufanya sio kuhubiri, sio kufundisha, sio kuimba, sio kufanya hiki. Hamuwezi pata tabia yoyote. Sio swala la kufanya tukio, ni swala la tabia. Na ndio unaona hata Yohana Mbatizaji, unaenda ile Mathayo sura ya 3 usome aya ya 8 na ile aya ya 10, naye alizungumza lile lile. Mathayo 3 aya ya 8 alafu usome aya ya 10.
Biblia inasema,
Inasema
basi zaeni matunda yapasayo toba.
Hapo pia watafsiri wametumia wingi, lakini hakuna wingi. Yohana Mbatizaji alitamka tunda kwa maana ya umoja, singular. Zaeni tunda kama matokeo ya toba.
Fungu la 10.
Fungu la 10.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Tayari kuna shoka.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri,
Wametafsiri kwa matunda, lakini neno lile lile, kila mtu usiozaa tunda
hukatwa na kutupwa motoni.
Unakatwa, unatupwa motoni. Na ndio unaona Yesu anaelezea kila tawi lisilozaa linafanywa nini. Kwa hiyo unaona hotuba ya Yohana Mbatizaji, hotuba ya Yesu, wote mkazo ni ule ule. Zaeni basi tunda kama matokeo ya toba. Kwa hiyo anachosema toeni tabia basi, kuweni na tabia. Na ametueleza tunawezaje kukaa ndani yake. Unawezaje kukaa ndani yake? Kwa sababu sharti ni hili, ili niweze kuwa na tabia nikae ndani ya kanisa. Tuko sawa sawa? Nikae ndani ya nani?
Yesu.
Yesu alituambia pale, maneno yangu yakikaa wapi?
Ndani yenu.
Mnakumbuka kwenye Yohana 17 alirudia msomaji Injili ya Yohana 17 alieleza pale ile aya ya 4. Sikiliza vizuri anapoeleza pale. Alisema tena mbele yake hiyo Yohana 17 aya ya 4. Hebu soma.
Biblia inasema, mimi nimekutukuza duniani,
Inasema nimekutukuza,
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Angalia mstari wa 5. Taenda mpaka mstari wa 8. Hebu soma usikie.
Mstari wa 5, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Sawa.
Jina lako Nimewadhihirishia watu
Nimewadhihirishia watu wale
wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa, neno lako
Lishika.
wamelishika,
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
kwamba yatoka kwako. Maneno ulionipa nimewapa, na wakayapokea,
nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa
wakajua hakika ya kuwa moja, mimi nimetoka kwako; mbili, wakasadiki
nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
wewe ndio uliyenituma. Sikiliza vizuri, maneno yako nimewadhihirishia, nimewapa, na wao wakafanyaje?
Wakayapokea.
Wakayapokea. Hapo juu akasema wameyashika. Walipoyashika, walipoyapokea, wakajua mambo yafuatayo: moja, mimi nimetoka kwako. La pili, wakasadiki, wakaamini Baba umenituma. Kwa hiyo hayo yote yanatokea kwenye neno. Yaani hili neno wakilipokea linawasaidia yafuatayo: wanajua Yesu ametoka kwa Baba. La pili, wanasadiki ametumwa na Baba. Kwa hiyo hicho ndicho kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo anaposema maneno yangu yakikaa ndani yenu, mumekuwa mmeunganishwa, mumeingia kwenye uelewa huu, Yesu ametoka kwa Baba. La pili, utaamini ametumwa na Baba. Kwa anasema hapo ndipo anaeleza mkikaa mumekuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo neno ndio linalokufanya ukae ndani yake. Na kwa nini ameeleza vile? Rudi kidogo Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 na aya ya 56. Alizungumza neno zito sana siku hii, lakini ilikuwa la muhimu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu na wanafunzi kuweza kulifahamu. Yohana 6 na 56 inasema,
Biblia inasema, aulaye mwili wangu
anayekula mwili wangu
na kuinywa damu yangu
na akanywa damu yake,
hukaa ndani yangu,
huyo anafanyaje?
hukaa ndani yangu,
Huyo anakaa ndani yake,
nami hukaa ndani yake.
na yeye atakaa ndani yake. Kula kitu gani?
Mwili wake,
Mwili wake. Kunywa kitu gani?
damu yake.
Ni nini anazungumza pale? Kula mwili na kunywa damu, anazungumzia nini? Anazungumzia nini? Huwa tunakula mkate na tunakunywa divai, vielelezo vya mwili wa Yesu na damu ya nani? Huwa maana yake nini? Kanisa, maana yake huwa ni nini? Kanisa, maana yake nini? Maana yake nini kanisa?
Kufanya ushirika pamoja na Yesu.
Ukisoma pale anasema na utoa uhai. Mwili, damu ni uhai. Unapozungumzia mwili, unapozungumzia damu yake, unazungumzia kifo cha Yesu. Kwa hiyo anaposema anayekula mwili wangu, anayekunywa damu yangu, Yesu anaeleza hivi, huyo atakaa ndani yangu. Kwa hiyo nini maana yake? Anaamini katika kifo cha Yesu, ufumbuzi wa yeye kutoka dhambini na kupata uzima wa milele. Kifo cha Yesu ndicho kula mwili Kunywa damu. Ufumbuzi wa tatizo la dhambi unapatikana kwa kifo cha Yesu. Ndio maana alisema hapo kwenye Yohana 17, nimewapa maneno wameyapokea, walipoyapokea wakajua nimetoka kwako, wakasadiki ndio uliyenituma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee. Pale anasema akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu afanyaye nini? Aminie, asipotee. Na mtu anafikia hapo kwa kufanyaje? Neno linatufanya tujue Yesu ni nani na ametumwa kufanya nini, na kwa kifo chake tumeokolewa. Kwa hiyo neno likikaa ndani yenu, mtakaa ndani yangu. Neno litawafanya mjue kifo cha Yesu kimetutoa dhambini. Ndio maana akasema litawafanya mle mwili wangu na mnywe damu yangu. Na haifiki tu hivyo, rudi kidogo nyuma, Yohana sura ya 12 na ile aya ya 24, anapoeleza hapa, uone vile ambavyo anachoeleza. Kumbuka tunaangalia ili kwa nini anasema kaeni ndani yangu, ndio tunasema tunakaaje?
Yohana 12:24.
Neno la Mungu linasema,
Amini amini nawaambia,
amini nawaambia,
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
mbegu ya ngano isipokusana na ardhi
ikafa,
na ikakubali kufa,
hukaa hali hiyo hiyo pekee yake,
itabaki yenyewe kama ilivyo.
bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ikifa inatoa mazao mengi. Kwa nini anachozungumza? Anazungumzia wewe na mimi tukikaa ndani yake kuna kitu kinafanyika. Tunapitia uzoefu ule wa kifo. Unapokula mahindi, ugali, mahindi ya kuchoma, ya kuchemsha, yoyote yale, kuna mbegu iliyogharimu kifo ikaleta hayo mahindi. Yesu anasema akitumia ngano, ikikataa kufa itabaki hivyo hivyo, ikikubali kufa mbona itazaa sana. Nini anachosema? Gharama ya kufia nafsi. Kaeni ndani yangu ni sharti la kuwa na tabia yake, inatokana na neno lake, na sio kulisikia au kulisoma, kulishika. Na kulishika ni kulitii. Litatuelekeza Yesu ni nani na alichokifanya Kalvari ni ili tu tutoke dhambini. Na matokeo ya kutoka dhambini ni badiliko la tabia. Na kula mwili wake na kunywa damu yake, lengo ni moja tu kubwa, tunabadilishwa tabia. Kaeni ndani yangu. Ametumia hilo neno, pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Na lile neno kaeni kwenye ile aya ya 4 Yohana 15 ni amri, imperative, meinate. Yaani ni lazima ukae, vinginevyo hutabadilika tabia. Ndicho hicho nakieleza. Hakuna kukaa ndani yake, hatutapata tabia yake. Na kwa bahati mbaya, tunapoikosa tabia yake, tunaelekeza kana kwamba hatuna roho wa Mungu, kana vile Yesu hajatualika. Kumbe neno hili linatueleza hivi, shida haitakuwa kwa mti, ila tawi limekataa kukaa ndani yake.
Tetea tabia isiyofaa ni kudharau uwezo wa shina linalochukua tawi. Na ametumia neno moja la ajabu, hamwezi neno lolote. Ni neno naitwa dunamis. You have got no power. Ndani yetu hatuna uwezo wa kuwa na tabia ya Mungu isipokuwa tumekaa ndani yake. Mwaka huu hapa Kirumba na kwingineko, hili ndio neno la kwanza. Kanisa la Mungu linahitaji kukaa ndani ya Yesu ili tuwe na tabia tofauti. Pasipo yeye hatuna tabia. Ni kusema hivi, kama siwezi kuishi tabia njema ya Yesu, ni matokeo siko ndani yake. Na kama siko ndani yake ni kwa sababu silitii neno lake. Nikilitii neno litanisaidia kujua Yesu ni nani, kifo chake maana yake nini. Nitakula mwili wake, nitakunywa damu yake, nitakubali kifo chake, na anapokufa hatakuwa peke yake, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu, nami nitakufa pamoja naye. Ni ama tukubali kukaa ndani yake ili tuwe na tabia yake, ama tutafute tunachodhani tutaweza, lakini haitawezekana. Kufanana na Yesu ni uamuzi wako na uamuzi wangu. Usitetee udhaifu wowote kana kwamba ni kitu cha kutetea. Hebu tetea uwezo wa Yesu unaotubadilisha. Usizungumzie habari ya udhaifu wetu wanadamu, wala usimlete mwanadamu yeyote uliyedhani unamwamini alafu akaishi tofauti, ukadhani ndio kielelezo cha tabia ya Wakristo. Kuanguka dhambini, kuishi tabia isiyofaa ni matokeo tu ya kuwa nje ya Yesu. Jambo la pili na la mwisho, hakuna tawi lolote ambalo litadumu kwenye mti isipokuwa lina tabia ya mti. Ameeleza Yesu, litakatwa lisilo na tunda. Yohana Mbatizaji amesema shoka limekwisha kuwekwa, kila tunda, mti usio na tunda utakatwa. Ndio maana kwa nini ametumia neno imperative, meinete, abide in me, ni amri. Ili nipate tabia ni lazima nikae. Nikikaa lazima itatokea. Tunakwenda kuomba muda huu. Na Mungu wetu atujalie, atuongoze katika maisha yako na maisha yangu, kwa jina la Yesu, amina. Naombe wale watu hapa wa Mungu waje, tunakwenda kuomba. Tafuta nafasi, ukiweza kusujudu utasujudu, ikiwa afya yako haiko vizuri baki tu umeketi. Lakini tunaenda kuomba maombi mafupi kabisa. Kaeni ndani yangu. Na tuombe.
Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante sana kwa upendo wako kwa maisha yetu. Baba, tunakuomba na kukusihi jioni ya leo, Katika siku hii ya kwanza ya maombi ya siku 10, ukaipandikize tabia yako ndani yetu, kama vile ambavyo matawi yasipopandikizwa katika mti, yasipopandikizwa katika mzabibu wa kweli hayawezi kuzaa. Nawe ukaipandikize tabia yako katika maisha yetu, ili tukafae kwa ajili ya uzima wa milele na kuokoa watu wengine. Ukatufanye kuwa tabia ambayo itasomwa na watu wengine, na wakituona sisi wakuone wewe katika maisha yetu. Asante kwa kuwa utafanya, maana umenena, katika jina lako Yesu, amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kurudisha sifa, utukufu na heshima mbele zako. Umekuwa pamoja nasi mwaka jana na sasa tena tumeanza mwaka mwingine. Umekuwa pamoja nasi Yesu. Tusaidie katika mwaka huu tukazae matunda. Tupatie Roho wako Mtakatifu akatuongoze kwa kila wakati. Tuwe pamoja nawe, tutembee na wewe siku zote. Asante Mungu kwa sababu umesikia maombi haya. Wenzangu anapoendelea kuomba, patie kibali machoni pako, lakini pia kasikie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako mkuu uliotutendea kwa muda wa mwaka mzima. Yawezekana katika kutembea kwetu kwa muda wote huo tulikutenda dhambi. Tunaungama dhambi hizo Baba, upate kutusamehe. Kama tuliingiwa na kiburi, Baba ukakikemee. Tunaomba toba kwako, tusamehe dhambi zetu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baba yetu mwema na Mungu wetu, pamoja na maombi ya watumishi wako, nami ninasogea mbele zako kwa ajili ya mahitaji ya kanisa hili. Kanisa hili lina mahitaji mbalimbali kwa mwaka huu wa 2025. Kuna mikakati na mipango mingi kwa ajili ya uinjilisti kwa mwaka huu tunaiweka mikononi mwako. Mahubiri yaliyopangwa, kila aina ya mbinu ambazo umewabariki watumishi wako kuwaza na kufikiri katika kuwafikia watu wako. Yote hiyo mipango bila wewe hatutaweza. Tunaisogeza mbele zako ikapate kibali, lakini ukatupatie uwezo wa kusogea mbele ya watoto wako. Kanisa hili pia lina shughuli ya ujenzi wa kanisa. Imepita katika vipindi mbalimbali katika ujenzi huu, na hata sasa ujenzi bado unaendelea kwa mwaka huu. Na mwaka huu watumishi wako tunaomba juu ya kukamilisha ujenzi huu. Ujenzi ukakamilike na watoto wako wakaabudu katika roho na kweli katika kanisa hili. Lakini watu watakapoliona jengo hili wasione jinsi ambavyo tumejitoa sisi kwa kujiinua, bali wakaone utukufu wako na uweza wako na nguvu zako. Na kila atakayeliona akaifanye kuwa nyumba ya makimbilio, akaje akaliite jina lako, nawe utasikia kutoka hapa na kujibu matatizo ya watumishi wako. Naendelea kuweka mikutano hii mbele zako. Leo ni siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Endelea kuwaweka mikononi mwako watumishi ambao umewaleta kutoka mbali. Endelea kuwabariki na kuwalinda. Wavuvie Roho wako Mtakatifu yale yote ambayo ulipenda watumishi wako wayaseme mbele ya watakatifu wako, nawe ukawapatie uwezo wa kuyanena. Lakini uwajalie afya njema, nasi washiriki wa Kirumba na wengine wote wanaefuatilia, ukapatie uwezo wa kuelewa maneno yako. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba, amina.
Asante Mungu wetu.
Bali wewe usalipo tufundishe tujue kila ambacho sala na imani vinavyoweza kufanya kutupatia ushindi na tabia njema kuliko nguvu yoyote inachoweza kufanya duniani. Tukae ndani yako nawe ndani yetu. Tusaidie kuona umuhimu wa kudumu ndani yako, ndiposa tuwe na tabia yako. Ndani ya siku hizi 10 tupatie iwe tabia na maisha ya miaka utakayotujalia. Tupatie watu 5 hadi 7 ambao tunatamani na wao wawe kama vile unavyotufanya sisi kuwa. Tupatie watu ambao tutagusa mahitaji yao, tuwadhihirishie Mungu ni pendo. Bariki kanisa lako Kirumba, bariki kanisa lako Tanzania. Asante kutupatia afya njema na kuhifadhi dharura za maisha. Hili ndani ya siku 10 ukajifunue kwetu, nasi tumuone mwanao na tuvutwe wote kwake. Mungu na atubariki, tuinulie nuru ya uso wake na kupatia amani, atufadhili sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.